Bwana, kesho ndo kesho, mara baada ya Yanga Coastal Union kutinga hatua ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Kesho bwana mnyama na kibarua dhidi ya TRA. TRA vijana hawa kurokea pale Arusha kwa sasa ndiko ambako wao wanakita kambi yao, ndiko ambako wao wanacheza mechi zao. Sasa mechi inapigwa hapa Dar es Salaam na mnyama ni mwenyeji katika hiyo mechi. Nimesikiliza mazungumzo ya kocha wa Simba lakini pia kocha wa TRA Etienne Ndayiragije, wanaeleza of course ni mechi nzuri sana na mi naamini ya kwamba kesho ndo tutajua kwamba Simba msimu huu anataka kombe la CRDB ama anataka ligi kuu. Kwa habari tulizonazo ni mnyama anataka mataji yote na mpaka anapo
Leo tupo hapa timu yote ya PMBet kwa ajili yako tu. Unajisikiaje sasa? Uliamini kwamba ni kweli na baada ya kufika hapa unaamini sasa zawadi ni ya kwako?
Furaha ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuambiwa nimeshinda gari aina ya Jetour kutoka PMBet.
Una muda gani toka umeifahamu PMBet?
Ni miaka 4.
Ndani ya miaka 4 hiyo kuna zawadi kubwa nyingine umeshawahi kushinda mbali na ushindi huu mkubwa wa leo wa Jetour Dashing?
Ni fedha taslim shilingi milioni 1.
Na michezo gani sasa ya kasino ambayo umekuwa ukicheza mara kwa mara kupitia PMBet?
Mchezo wangu pendwa ni Aviator, ndio mchezo wangu pendwa.
Unawaambiaje sasa ndugu na marafiki kule mtaani ambao walikuwa hawaamini kama inawezekana kupitia PMBet?
Wazidi kucheza, mchezo ni kweli. Ukicheza na wewe iko siku nafasi yako itafika, utashinda gari, utashinda fedha, kila zawadi zipo, ni kucheza zaidi.
Leo ilikuwa zamu ya Nelson kushinda Jetour kali, yani Jetour ina 0 kilomita, ila hata wewe unaweza kucheza michezo mingi zaidi ya kasino ukajishindia kupitia pmbet.co.tz. Hakikisha unabashiri michezo mingi zaidi kutoka kasino ujishindie zawadi nyingi nono zaidi. This is pmbet.co.tz.
Shindwa kufua dafu. Sasa ni mechi ya namna gani? TRA wana wachezaji gani wa kutazamwa? Ni mtu kama Ramadhan Chobwedo akanda nao ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wa kutazamwa sana, lakini pia Valentin Nouma tunajua ni mchezaji mzuri sana, lakini pia kuna wachezaji waliowapeleka pale kwa mkopo, mtu kama Chamou Karaboue pamoja na Mzamiru Yassin Saidi Seremba ambao hao automatically huwa hawachezi wanapokutana na Simba Sports Club. Etienne Ndayiragije ni mmoja wa makocha bora sana, ni kocha bora sana, kocha mwenye uwezo hasa wa kujilinda, lakini pia kushambulia, lakini pia ni kocha ambaye huwa hapoi pale kwenye demarcation zone. Anakuwa ni kocha ambaye muda mwingi ana flow, muda mwingi anaongea na wachezaji. Pia ni kocha ambaye anatoa maelekezo kila wakati, yani hana muda wa kupumzika hata kidogo. Lakini anakutana na kocha katili sana Steven Barker ambaye tangu ametua ndani ya Simba ameonyesha makucha yake kwamba ni kocha katili, anaweza akafanya rotation na wachezaji alionao wote wakafanya vizuri sana. Kwa siku ya kesho naona kabisa kwamba ni mechi ambayo itakuwa inamhitaji zaidi pale juu. Joseph Loemba ambaye ni mtu wa kuanzisha mashambulizi, lakini huwa anakosa tu nafasi za kufunga, mara nyingi anapoteza sana mipira, lakini naona kombo ya Chama pamoja na mtaalam Mwamba Lusaka na Elie Mpanzu, naona kabisa kombo yao ikaendelea kukaa pale, lakini pia namuona Libasse Gueye, lakini pia Anicet Oura amerejea, ndio faida ya Simba. Na katika eneo la ushambuliaji Simba wameongeza nguvu kubwa sana. Anicet Oura, una mtu kama Libasse Gueye, una mtu kama Elie Mpanzu, una mtu kama Chama, hao wote wana hatari sana katika eneo la mwisho. Alafu na Selemani Mwalimu ambaye yeye mara nyingi anatokea benchi na anakuwa mzuri sana. Kwa hiyo kwa siku ya kesho naamini ya kwamba kocha Steven Barker atakuwa anautaka sana mchezo kwa sababu wakifika hatua nusu fainali wanafikiria kwenda fainali. Kumbuka Simba sasa hivi tangu msimu huu umeanza hamhofii Yanga, Yanga ndo anamhofia Simba, unafahamu. Almanusura Simba aondoke na alama zote sita kwa Yanga msimu huu, lakini imeshindikana kutokana na makosa ya mwamuzi. Raundi ya kwanza Simba alipata goli kwa Mwalimu Selemani Mwalimu, lakini raundi ya pili tunaona Simba aliongoza goli mbili, lakini baadaye Yanga wakaja wakasawazisha. So Simba hamhofii Yanga tena wala hamuogopi tena. Yanga sasa hivi ndo anamuogopa Simba. Kwa hiyo Simba yeye anasema yuko tayari kwa namna yoyote ile kufika hata fainali, kwa sababu anataka achukue makombe yote. Tayari amepunguza gepu la pointi 2 dhidi ya Yanga kwenye ligi, lakini kwenye CRDB yuko hatua ya robo fainali, akishinda anaenda hatua ya nusu fainali. So kwao wataweka usiriazi mkubwa sana kama ambavyo walifanya kwenye kombe la Muungano. Tayari wana kombe moja kabatini, wanahitaji mataji ili kurejesha heshima yao. Kumbuka mnyama amekosa mataji Kwa muda mrefu kidogo, na mpaka sasa watu wengi walikuwa wanaanza kuwakatia tamaa, inakuwaje Simba wa kukosa makombe? Lakini tangu wamefanya reshuffle ya kikosi, tangu wameongeza wachezaji kwenye dirisha dogo, Simba imekuwa ya tofauti sana sana sana. Kesho kimbinu, Steven Barker najua anaweza akaanza na Ture. Nimemwona Rushine De Reuck pia anafanya mazoezi kwa sawasawa. Mechi ya kesho itamhitaji sana kwa sababu inahitaji experience players, wachezaji ambao tayari wana experience na exposure. Vedastus Masinde ni beki mzuri sana, lakini anacheza na timu ngumu ya TRA ambaye na kina Makaka, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga, wachezaji ambao kina Chobwedo, wachezaji ambao wanaweza kupush sana, kushambulia sana. Ingawa Chobwedo ashamalizana na Simba, japo atacheza kesho kwa sababu bado ana mkataba na TRA, ila Simba ashamalizana naye, atacheza kesho. So wana wachezaji wazuri sana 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 sana, na naamini ya kwamba kesho katika eneo la ulinzi nitaona Olivier Ture, nitamuona Rushine De Reuck, lakini pia nitamuona pale juu Yusuf Kagoma. Naamini ya kwamba atacheza na Neo Maema. Trust me, Neo Maema amekuwa bora sana, amekuwa mtamu sana, na Neo Maema hadi Simba sasa hivi wanapambana kuhakikisha wanapata huduma yake, wanapata saini yake, kwa sababu alikuwa naye kwa mkopo na mkopo unakaribia kumalizika. Nimeambiwa kuna timu nyingi zinamhitaji, lakini Simba wanapambana juu chini waweze kuwa naye. Sasa Neo Maema amekuwa bora sana kuliko hata Alassane Maodo Kante, na this time kocha amekuwa akimtumia Neo Maema akicheza na Yusuf Kagoma. Kwa maana Neo Maema faida alionayo ya kwanza ni kupora mipira, lakini pia kuretain zile R tatu, kwa maana R tatu ana vitu vyote vinavyoitwa R tatu, kwa maana receive, retain pamoja na release. Yani receive kwa maana pokea, kuretain kwa maana kutunza au kuhifadhi mpira usipotee, lakini release ni kuachia. Kwa hiyo jamaa ana R tatu, R tatu zote kwake zinakubali: receive, retain then release. Huyo ni Neo Maema star ambaye alikuja kwa kuchechemea chechemea kama vile alikuwa hafanyi vizuri, hakuwa akipata nafasi ya kutosha. Lakini Steven Barker amempatia mara baada ya kuanza kumwamini na kumpa nafasi ya kucheza kama namba 8. Amekuwa akipiga pasi ambazo zinafika sana, amekuwa akionyesha uwezo wake binafsi, amekuwa akilainisha. Kuna muda unaweza ukasema mpira wa miguu ni kazi rahisi sana, na usione watu wanashambulia wanafunga magoli, kina Chama kina Mpanzu wanatoa pasi za mwisho wanafanya kazi nzuri, ni kwa sababu Neo Maema huko chini na Yusuf Kagoma wamekombo, wamepea, wamekuwa bora sana. So naamini kwamba kesho Neo Maema ataendelea kuaminiwa pamoja na Yusuf Kagoma, lakini pale juu yao naona kabisa Chama kama kawaida. Chama he is unstoppable. Yani Chama sio kumpumzisha kwa sasa, ni mchezaji ambaye anahitaji kucheza kila wakati, mchezaji ambaye anahitaji time ya kutosha ili kuendelea kuwaonyesha watu kile alichonacho, na Chama achoki bwana, anafunga magoli ya ajabu ajabu kweli kweli, na muona kesho kwenye mechi yeye Chama pamoja na Elie Mpanzu ambao tayari wameshatengeneza chemistry yao, partnership yao imekuwa bora sana. Libasse Gueye ana manguvu, ni mchezaji ambaye anaweza akaondoka na wachezaji wawili hata watatu, akawakokota, akaingia kwenye box akafanya anavyotaka. He is a good player, he is an energetic player. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, lakini pia stability yake na kingine alichonacho bana, amejaliwa work rate, kucover distance kubwa sana uwanjani, kwa maana energy yake ni ya kiwango cha juu sana. Kingine ni flexibility, mnyumbulifu, anapotembea sana kwenye chaki na anapoenda deep, anaenda wide, anafanya kazi kubwa sana. Piga sana pasi, piga sana cross, piga sana curving na vitu kama hivyo. So namuona Simba kwenda hatua nusu finali dhidi ya TRA, na mnyama kufika nusu finali, namuona finali, na Simba bana anamtaka Yanga finali, hataki kabisa masihara kwa sasa, na anajua kabisa kwamba akifika finali kombe hili la kwake, kwa sababu tayari ana kikosi bora. Na ukiniambia sasa hivi timu gani ambayo ina kikosi bora kwenye ligi yetu, mimi nitakwambia ni Simba. Acha Yanga, acha Azam FC, Simba ndo ana kikosi bora sana, kwa sababu angalia kuanzia base yao ya mabeki, eneo la ulinzi, Rushine beki bora kabisa kwa sasa. Ismail Olivier Ture amekuja kuongeza ubora na yeye anakuwa bora sana kwa sasa. Njoo Yusuf Kagoma, njoo Neo Maema, quality ya hali ya juu sana. Njoo Libasse Gueye, wanajua ubora wake, bonge moja la mchezaji. Njoo Anicet Oura, bonge moja la mchezaji. Njoo pale juu sasa, Neo Maema, bonge moja la mchezaji. Njoo Chama Clatous, bonge moja la mchezaji. Selemani Mwalimu yule pale ambaye huwa akitoka benchi anafanya balaa, lakini Ino Joseph Loemba is a good player, lakini delaying zake anakuwa anapoteza sana time, kutoa pasi za mwisho. Kuna muda ambao anatakiwa kutoa pasi, anataka kufunga, tamaa tamaa zile ndio zinamponza, lakini he is a good player na ninaamini Simba wana kikosi bora sana. Kama watataka kuongeza, wataongeza maeneo machache, wataongeza eneo la beki wa kulia kwa Shomari Kapombe kuongeza nguvu. Najua wameshampata Nathaniel Chilambo, lakini hatoshi, wanapaswa kupata beki wa kigeni mwenye uwezo mkubwa ambaye ataleta ushindani kwenye mechi za kimataifa, lakini wanapaswa pia kuongeza Kiungo mmoja mkabaji ambaye atamsaidia Yusuf Kagoma, lakini pia wanatakiwa kuongeza eneo la fullback wa kushoto pia wa kigeni ambaye ana uwezo wa kucompete kimataifa, lakini pia wanatakiwa kuongeza striker forward moja matata kabisa, kama sio moja hata wawili ambao wataenda kuongeza nguvu katika michuano ya kimataifa. Mara baada ya hapo Simba atakuwa na kikosi bora kwa sababu mawinga na ma midfield wako vizuri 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 kweli kweli. So tarajia mechi nzuri sana kesho, mechi yenye ushindani wa hali ya juu kabisa, lakini mnyama namuona hana la kupoteza, hana msalia mtume, ingawa TRA sio timu ya kubeza, lazima waende na akili kichwani kwamba lazima wacheze kwa kujilinda na huku akiwa anashambulia pia. Na siku hizi Simba yeye anapambana zake dakika 15 za kwanza au amaliza mchezo ili kuweza ku retain energy na nishati ya wachezaji, kwamba 15 za kwanza wanakupiga pressure ili kupata matokeo. Mara baada ya hapo wanakuja kurelax, wanashinda mechi zao kwa uzuri kabisa. Chama najua kesho anaweza akawashangaza tena mara baada ya kupiga goli la Puskas, mara baada ya kufunga goli la Chopping, mara baada ya kufunga kona la mpira wa kona kona goli, lazima uzungumze kuhusiana na Mwamba Lusaka. He is a good player, yuko kwenye fomu yake ya ajabu sana kuwahi kutokea kwenye mpira wa miguu. Ni kijana ambaye alikuja umri wa miaka 27, lakini this time watu wanamuona bora kuliko hata miaka mingine pengine ambayo amewahi kucheza. Kwa nini? Kwa sababu anajitunza, anajithamini, anajua anachokifanya.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.